Na watoto wawili mapacha waliozaliwa katika hospitali ya Makiungu huko mkoani Singida wakiwa wameungana tumbo wamesafirishwa hii leo kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi ili waweze kutenganishwa.
Mganga mkuu wa hospitali ya Makiungu Magdalena Umoreni amesema kuwa watoto hao ambao wote ni wa kike wamezaliwa usiku wa kuamkia Jumanne kwa njia ya upasuaji wakiwa na uzito wa kilo 3.8 na kwa sasa wote wanaendelea vizuri. Leonard Manga ana taarifa zaidi kutoka Singida.
Jumatatu wiki hii hospitali ya Makiungu ilimpokea Maria Peterson ambaye alifika hapo kwa ajili ya kujifungua, na majira ya saa 8 usiku mwanamke huyo alishikwa na uchungu na hivyo kupatiwa msaada wa kujifungua na wauguzi wa hospitali hiyo. Wakati harakati za kumsaidia mama huyo kujifungua kwa njia ya upasuaji zikiendelea, daktari wa zamu aliyemsaidia mama huyo kujifungua Emmanuel Chidodoro alibaini kuwapo kwa mapacha katika tumbo la mama huyo.
Ndipo tulipokuja kuona sasa wameunganika tumboni, sababu tulipokuwa tukijaribu kutoa mmoja mmoja ilikuwa inashindikana. Ndio tukafanikiwa kuwatoa wote, japokuwa ilikuwa ngumu kidogo, lakini kwa usaidizi wa wataalamu wote waliokuwepo kwenye chumba cha upasuaji tulifanikiwa kuwatoa watoto wote wakiwa ni wa kike, wameungana eneo la tumboni.
Mganga mkuu wa hospitali ya Makiungu Magdalena Umorin amesema watoto hao wanaweza kutenganishwa kama ndani ya tumbo la watoto hao hakuna viungo wanavyotumia kwa pamoja ambavyo vikitenganishwa havitaleta madhara kwa watoto hao.
Shida kama hii, nusu ya hawa watoto wanafia tumboni, wengine wanaozaliwa 1 ya 3 kawaida wanafia katika masaa 24, na wengine wanaoishi inategemea viungo gani vimeungana.
Tayari hatua za kusafirisha watoto hao zimefanyika. Christopher Mtamakaya ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Ikungi.
Tunamsafirisha, tunampeleka sehemu ambayo tunafikiria kwamba anaweza akapata matibabu, na moja matibabu ni kutenganisha. Kutenganisha wale watoto, kwa hiyo mmoja anakuwa peke yake na mwingine anakuwa peke yake.
Ikiwa ni mzazi wake wa kwanza, mama wa watoto hao Maria Peterson anategemea zaidi kudra za Mwenyezi Mungu na madaktari wanaohudumia mtoto huyo.
Niliwaonyesha, lakini baada nikapoteza fahamu, sikuangalia vizuri, lakini niliona kwamba watoto wameunganisha wote wawili kwa pamoja. Hapo mnisaidie msaada ili angalau watoto wao, yaani kila mtu anatembea peke yake.
Safari ya kusafirisha watoto hao hadi katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili imekwisha anza wakiwa wanasindikizwa na mganga mmoja pamoja na wauguzi wawili. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Naam, asante sana Leonard Manga kutoka huko Singida. Kutoka Singida tunaelekea kidogo hapo.